Ni mtazamaji, wakati huu tukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nje ya uwanja kabisa, tukiwa tunasubiria mtanange mzito wa Giant Al Ahly dhidi ya Young African, ambapo leo wanakwenda kutoana katika dakika 90. Lakini kama unavyojua kuna wahenga bana, kuna wadau wa kurungwa, tunaweza tukawaita hivyo, ambao wanajua soka hapa nchini Tanzania, na ni mzee wa shuka. Ukimtazama hapa kwanza hajawahi kufeli yani, hajawahi kufeli kwa sababu gani? Tazama kitu msuri bana, mzee wa shuka.
Yeah.
Kuna kauli mbili, kuna Mwijaku, kuna Haji Manara. Mwijaku alisema hivi, jamani, mvae vitu ndani. Haji Manara yeye alisema bana,
Tupige kwa kweli mimi kama mimi nimemfuata Mwijaku.
chuku chuku. Umepiga chuku chuku.
Nimemfuata Mwijaku.
Okay, Mwijaku kama umepigilia vitu.
Nimepigilia na kipesi ndani cha Yanga lakini.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Bana, mzee wa shuka, wewe ni moja kati ya majiant ambao huwa wakitabiri, huwa mimi naweka mzigo na ninatusua, na si kutusua tu.
Naam.
Watu wengi sana wanakukubali sana mwanangu.
Nikwambie kitu kimoja, ni swala ambalo kwamba lipo sahihi. Ila leo sasa hivi saa ngapi? Ngoja kwanza nifanye kitu kimoja.
Fanya darubini hujaja nayo leo.
Darubini sijaja nayo
Sasa hivi saa 7 na 48 na 49
na dakika 49. Na dakika 49 bado kama dakika 10 hivi niweze kupata matokeo sahihi.
Dakika 10.
Dakika 10 kwa sasa hivi sijajua kama nitapiga simu sasa hivi kama itapokelewa. Ingepokelewa ningejua.
Lakini tumeona kwamba mechi ambayo imepita dhidi ya Belouizdad mlipigwa goli 3. Matumaini yako vipi kwako? Ulikata tamaa? Haukupoteana mzee baba?
Hapana, sikukata tamaa wala sikupoteana kwa sababu nilijipa moyo kutokana na msimu uliopita, nao nilipigwa goli 2 hivi hivi, nikajipa moyo, baadaye nikafika fainali. Kwa kutanguliwa goli 3 sio kusema kwamba ndo nakata tamaa. Yaani hiyo ndio imenipa morali ya kufika mpaka fainali.
Bana, mzee wa shuka, jinsi tunavyowajua National Al Ahly, majiant wa Afrika hawa, tunaweza tukatoboa tukiacha pembeni ile darubini yako.
Yaani na darubini lazima tuiweke kwa sababu nishaiangalia toka nikiwa nyumbani. Hapa tu ndo sijaja nayo. Ila darubini nimeitumia nyumbani. Ukiangalia hata nikisema nikuonyeshe picha hapa naweza nikakuonyesha. Nadhani kwamba uliona. Niliweka status juzi kwamba nimeshawaangalia na video nikatuma, lakini nishawaangalia kwamba Al Ahly ataki astaki ameshakufa.
Naifahamu.
Yaani ataki astaki kashakufa.
Atake astake
Kwa sababu gani nakwambia kashakufa? Kabeba kila kitu, kabeba maji, kabeba choo, kabeba godoro, kabeba hadi mabafu. Kwa kasahau kitu hiki, kasahau kuja na uwanja.
Kitu gani tena? Bana, hiyo kali sana. Sasa bana, mimi kwanza mzee wa kuungua.
Ndo sasa ndio yani kabeba kila kitu ila kasahau kuja na uwanja.
Ili begi lina nini? Sitaki ufungue lakini
Ili begi achana nalo hili.
niachane nalo.
Ili begi achana nalo.
Kwa hiyo ili begi linahusianisha na uwanja.
Hilo lina ili begi sasa ili begi kwangu mimi, yani yeye, yani na sijui umenielewa, nimeongelea kwake yeye kwamba si anasema sasa hivi hataki kuja kupokelewa, anataka kuja na kila kitu, hataki kuandaliwa ugali, hataki kuandaliwa chai, kwa anakuja na kila kitu.
Okay.
Kabeba masemosi 200 ya chai, kabeba sijui na nini, kabeba mautipoti 80 ya nini ya chakula. Kwa sasa mimi nimemwambia kabeba kila kitu, kasahau kuja na uwanja.
Wakurungwa hawa wanasema jamani.
Begi ninalo mgongoni litatoa matokeo.
Hilo siri yako hiyo.
Hiyo ni siri yangu ya kwenye begi.
Bana, mzee wa shuka, tumeona Young Africa imepiga hatua nyingi sana, hususan kwenye mafanikio ya klabu, lakini nje ya klabu. Tukizungumzia sasa hivi Yanga inatajwa kuwa nafasi ya 3 barani Afrika, lakini pia imemtoa Rais Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, kwa maana vilabu vyote hapa ambavyo viko Tanzania, Afrika Kusini, Egypt, Morocco, vyote viko chini yake kama mwenyekiti wa CAF.
Kwanza kabla sijajibu hilo swali lako. Je, Bacca nimtabirie leo kama nilivyotabiria Maxi?
Bacca, tupe utabiri.
Kwa sababu Maxi nilimtabiria atafunga goli la kwanza na la mwisho. Ushaelewa?
Hapo sasa ndo nataka. Hapa nipo kwenye odds za kubeti, sikutajii beti gani, lakini niko kwenye odds. Ukiniangusha naweka milioni. Ukiniangusha tu umeniangusha.
Sasa hapa kwa Bacca baadaye na imani bado tupo.
Maana
Ushaelewa?
Tupo.
Baadaye nitafute ndani ya dakika 10 15 nipigie simu afu nitoke live.
Nikupigie simu. Au sio?
Sitaki kukupigia simu ni ili usikie mwenyewe, nataka nitoke live kila mmoja asikie.
Nitakupigia live au sio?
Kila baada ya dakika 10 15.
Sasa Bacca yule beki mzee baba, unataka ututabirie tena funge goli?
Sisi mzee wa vichwa.
Mipira ya kona.
Mipira kona.
Asija kacha goli mzee akasikia utabiri akacha.
Nakwambia hivi. Sasa akiacha goli nyuma kuna Jobu, beki la kimataifa. Kwa atalinda goli. Yeye atakuja kushambulia huko.
Au sio? Bana, na pengine kikosi ambacho tunajua kitaingia pale uwanjani ile first 11 ambayo tunaijua, tumeona kuna magolikipa wetu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Metacha Michel, lakini Djigui Diarra. Leo nani tumweke golini?
Leo kama kawaida inafahamika kwamba Diarra lazima atakuwepo golini. Ile mechi ya kucheza kutokana kwamba alifika asubuhi yake, alikuwa na uchovu. Kwa hiyo lingetokea la kutokea tungeanza kulaumu. Oh, sijui kwa nini kampanga, sijui kwa nini kwa ikawa hivi, hapana. Ila anachosema kwamba ni kitu kimoja tu kwamba leo Diarra namba 1, namba 2 Yao Yao, namba 3 Lomalisa, namba 4 Bacca, namba 5 Jobu. Namba 6 Aucho, namba 8 kama kawaida.
Namba 6.
Unataka nimweke nani?
Na kusikiliza kwa sababu mimi na Mudathir Yahya.
Mudathir. Namba 9 kama kawaida.
Mzee wa nini?
Msonda.
Msonda.
Namba 10 Aziz Ki. 11 anapiga Maxi, 10 namba 7 anapiga Pacome.
Amemsahau mmoja lakini hapo ambaye Konkoni Master.
Konko ni sabu. Konko ni sabu bwana.
Umeshtuka mzee?
Konko ni sabu.
Kwa nini sababu mzee Konkoni Master?
Konko ni sabu. Sasa kwanza tunahama kwenye mada.
Tuhame kwenye mada.
Umehama kwenye mada. Kuna mada uliniuliza, umesema Yanga ni ya tatu.
Sawa, tumweke Konkoni pembeni. Nafasi ya tatu.
Ndio sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba Waarabu kupata nafasi ya tatu hatujabahatisha.
Au sio?
Kupata nafasi ya tatu hatujabahatisha. Tunataka tumuonyeshe Mwarabu kwamba sisi tunaweza. Sisi sio wale.
Hivi mzee wa shuka, mtu akiuliza Young Africa ni ukubwa
Kwanza kitu kimoja namalizia alafu tauliza. Umeuliza engineer.
Engineer Hersi.
Umeuliza kusema kwamba ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Afrika.
Ushaelewa? Yaani kuwa na rais kama yule pale ni neema kubwa duniani. So yani duniani ni neema kubwa kwa sababu engineer alichokifanya kaupiga mwingi Yanga. Kafu akamwangalia akasema ngoja tunamweka. Yani yule amewekwa kwa ajili ya kuja kuwa rais wa Kafu baadaye.
Rais tena.
Anakuja kuwa rais, yani ndio maana wamemweka kuwa mwenyekiti. Ina maana kuna data baadhi anazipitia pale. Baada ya hapo anakuja kuwa rais wa Kafu.
Sasa mbona takwimu wa Tanzania wenyewe waliwahi kusema kwamba mnampa timu muhuni ambaye anavaa majinzi amekatakata na vitu kama hivyo.
Jibu aliwapa akasema kuvaa jinsi ya kupasuka sio ya kuchanika, so usela, bali akili ndio inatumika. Ushaelewa? Hapale ni akili, so suruali. Hivi wewe naomba niambie, jezi yani labda mchezaji akivaa jezi ndio inacheza mpira? Ni miguu yake ndio inacheza mpira.
Na nyie mkiwa mnamuona Engineer Hersi bado ni tunu kwa Young African, mmoja kati ya mchezaji wa ambaye alipitia pale. Naona hata kwenye jezi mmemweka Faisali. Kwenye jezi nasikia yupo hapa, ingawa sijapitia. Yupo.
Mimi sijaipitia kusema kweli, yes, sijaipitia kutokana mimi nimenunua jezi ambayo inaongeleka kimataifa.
Sijaipitia. Aliwahi kusema kwamba
Hii jezi kila anayevaa kuna lugha yake. Shele, akinunua Mchina kuna lugha yake, akinunua Muitali kuna lugha yake, yani Yanga Afrika, vijana wa Afrika. Kwa kila atakayenunua jezi anakutana na jina lake hapo. Anakutana na lugha yake kwamba inatamkwaje. Ushaelewa? Sasa nawauliza wana Simba.
Tunamalizia, alisema kwamba Engineer Hersi akitoka mimi naweza nikachezea Yanga, ila Engineer Hersi akiendelea kuwepo hapa mimi siwezi kuchezea Yanga kamwe. Na nyie mnaendelea kumuona tunu na anaendelea kupiga kimataifa. Nini ambacho tunaweza kumwambia bwana mdogo yule kwamba
Ni maneno ya mkosaji. Yule achana naye. Yule achana naye maneno yake kwa sababu kashakosa, yani mpaka sasa hivi anajuta. Nikikwambia kwamba anajuta, anasema kwa sababu juzi mimi nimempigia simu. Ushaelewa? Nimempigia Faisal, Faisal ye, unaona ulivyokimbia Bahati, akasema yani hapa najuta, sio kwa nini nilifanya kitu kama kile.
aliongea
Sasa mimi nimempigia simu. Mimi Faisal tunaongea sana. Akasema hivi, natamani nipate nafasi ya kumuomba injinia msamaha.
arudi.
Arudi Yanga. Ila lakini ataanzia wapi? Nikamwambia subiri. Mambo mazuri hataki haraka, tutaenda taratibu utafanikiwa.
E bana, pengine tukiwa tunaelekea ukingoni, nini ambacho unaweza kuzungumza kwenye hii michuano ya leo, mashabiki lakini pia wadau wa soka hapa nchini Tanzania,
Mimi nacho kwanza naomba mashabiki tuje kwa wingi. Ujue sisi tulivyofungwa goli 3 ndo tumejipa hamasa ya kuja uwanjani. Yaani goli 3 tulivyofungwa ndo hamasa. Yaani ujue haina haja ya kutembea mtaani kuanza kusema kwamba jamani njoeni kwa Mkapa, sijui fanyeni nini. Sisi zile goli 3 ndo zinatuita kwa Mkapa.
au sio?
Kwamba je, wale Waarabu walizipataje?
Tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi mpira tunauweza kuliko wao, na ndio maana sisi tumeshika na Yanga ameingia kwenye top 5. Yaani alivyoingia kwenye top 5 tukampiga mtu goli 5.
Bana, kwani na ilikuwa tarehe 5.
Na ilikuwa tarehe 5. Yaani siku ile ile wanaingia kwenye top 5 na tukampiga mtu goli 5.
Bana, bango la mechi hii tunaiweka wapi? Bango la mechi hii.
Bango la mechi hii, hatuweki bango la mechi hii. Sisi tunaweka bango la mechi ya hapa.
Si ndo mechi ambayo mmecheza hapa na Al Ahly, mnacheza leo saa 1.
Saa 1.
Bango tunaliweka wapi?
Bango Baada ya mechi.
baada ya mechi.
Matokeo ya hawa watu hatuwezi tukawekea bango. Sisi tunaweka bango ya watu wa hapa hapa. Wale ndio tunawekea mabango.
Bana, mimi nikushukuru mzee.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Bana, mtazamaji, huyu ni mzee wa shuka ambaye ameweza kuzungumza mambo kadha kuhusu mchezo wa leo dhidi ya.